Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya jana klabu ya Simba ilimtambulisha kocha mpya Roberto Oliveira kutoka pale Brazil, ambaye alikuwa ni kocha wa Vipers ya pale Uganda, ambaye pia ameisaidia Vipers kwenda hatua ya makundi. Tangia klabu hiyo ianzishwe ilikuwa haijawahi kufika hatua ya makundi ya CAF Champions League, lakini chini ya uongozi wake ameisaidia timu hiyo mwaka huu inacheza hatua ya CAF Champions League kwenye hatua ya makundi. Sasa baada ya Simba kumtambulisha kocha huyo, baadhi ya watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti, wengine wakisifia uongozi wa Simba kwa kufanya hatua hiyo kubwa, kwa sababu Oliveira ni kocha mwenye viwango vya juu na ni kocha ambaye ana hadhi ya kuifundisha Simba Sport Club, lakini wengine wamekuwa wakipinga wazo hilo kwa sababu wameona kama vile ni kudumaza makocha wa Tanzania, kwa sababu Mgunda ameonekana akifanya vizuri tangia ameingia Simba Sport Club. Sasa msanii nguli wa hip hop Tanzania, namzungumzia AFANDE SELE, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja na mtazamo tofauti kuhusiana na utambulisho wa kocha huyo mpya pamoja na hali ya Simba Sport Club kwa sasa. AFANDE SELE kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: hata sijui ni kipele gani huwa kinawawasha viongozi wa timu zetu hizi zilizozeeka bila kuwa na historia za maana kwenye mpira wa Afrika, zaidi ya kubadilishana ubingwa wa ndani ya nchi zenye miaka yote, huku sababu kuu ya ubingwa wao ukiwa ni kununua mechi kuanzia kwa wachezaji wa timu pinzani hadi waamuzi. Tukiacha na ushabiki maandazi wa kikondoo, utagundua kuwa Simba na Yanga ndio makaburi ya mpira wa Bongo kutokana na aina ya viongozi wake wazugaji na wapigaji, na pia kutumika kisiasa nje ya kanuni sahihi za mpira. Hizi timu zee ndio zinaongoza kutumia pesa nyingi kila msimu kwa ajili ya usajili wa wachezaji wa nje na ndani ya nchi, lakini pia ndio timu zinaongoza kununua hata mechi na timu ndogo ili kupanga matokeo ndani ya uwanja. Hayo yote yanasababishwa na kuongozwa na waganga njaa au watu wanaotafuta maslahi yao ya kisiasa, lakini hawana maarifa yoyote kuhusu mpira wa miguu. Mfano Simba ya msimu huu na msimu uliopita, tangu mwanzo tuliona kuwa usajili wake sio mzuri kivile kama hadhi na ukubwa wa timu, na hii ni kwa sababu mdhamini Mo ni kama vile alishaanza kuikataa timu kiaina, na sisi wengine tuliona hilo mapema, ingawa tuliposema ukweli huo makolo wenzetu wakatujia juu na kuongea kila aina ya kashfa sawa na wakati ule. Nilipowaonya makolo wenzangu kuhusu snitch wa Manara enzi zile akiwa Simba, hadi walipoyaona kwa macho yao wenyewe. Wote tunajua kama Simba ya wakati huu ina shida nyingi za kiuchumi, kwa kuwa mdhamini mkuu haeleweki, yupo mguu nje mguu ndani. Hivyo timu inatakiwa ijibane sana kuepuka matumizi makubwa yasiyokuwa ya lazima, kama swala la kuchukua kocha wa nje wa gharama kubwa katika wakati ambao timu ina kocha mzawa na anayefanya vyema, pamoja na udhaifu wa kikosi uliosababishwa na mdhamini janja janja. Sioni sababu wala ulazima wowote wa Simba kuchukua kocha wa nje wakati huu, zaidi ya muendelezo ule ule wa wapigaji wa timu hizi kutafuta 10% kwenye mikataba ya kuwanunua, hata kwenye mishahara ya hao walimu na baadhi ya wachezaji vilaza kutoka nje. Baadhi ya usanii huu na wakipuuzi uliofanywa na viongozi wa Simba, sitoshangaa kuona timu ikivuruga na kupoteza mwelekeo zaidi badala ya kuimarika. Each one teach one, sina hatia. Hayo ni maneno ya AFANDE SELE kuhusiana na hali iliyopo Simba Sport Club na baada ya kumtambulisha kocha mpya siku ya jana Roberto Oliveira kutoka pale Brazil. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwenye hiyo post ya AFANDE SELE, ambapo kuna huyu jamaa anaitwa Fungo 8205 amesema, AFANDE SELE, kuna muda huo unakaa na vijana wasomi wenye age between 25 mpaka 35 wakupe new ideas. Wewe unasimanga kwenye local ideas tu, una risiti yoyote hapo inaonyesha timu iliyonunua matokeo? Acha misisimko ya kilegend kaka, anamwambia AFANDE SELE. Sasa AFANDE SELE akaona sio kesi, akaja akamjibu tena akamwambia kwamba moja ya faida za viongozi wapigaji wa timu hizi ni mashabiki viazi kama wewe unauliza kuhusu dash dash wa mbwa wakati mkia unauona, kwamba hujui kuwa hizi timu mara nyingi hununua mechi. Mimi ni mfalme wa mashairi nchi nzima, hiyo ni kubwa kwangu zaidi ya tuzo za views wa kununua mtandaoni. Huyo ni AFANDE SELE ambaye ameandika kuhusiana na kumjibu yule jamaa ambaye alimwambia kuwa anatakiwa awe anakaa na vijana ambao wana miaka kuanzia 25 mpaka 35 ili waweze kumpa ideas mpya. Sasa mwingine akaja kwenye comment ya AFANDE SELE ambao alikuwa akimjibu Fungo, yeye akaandika hivi: mimi kwenye hii na kuunga mkono, japo mimi ni mwananchi. Mgunda ni mwenyeji wa ligi na anaijua kiundani kila timu za ndani na amefanya vyema kwa kiasi kikubwa kwenye michezo yote aliongoza timu. Kwa madai ya viongozi wa Simba, kocha mpya kaja kuongeza kitu kwenye mechi za kimataifa, ila hatokubali kutoongoza kwenye mechi za NBC. Hapo ndo Simba watakuwa wamejichimbia kaburi, maana hana anachokijua kuhusu NBC, so inabidi Simba wajitathmini. Yani anasema kuwa huyu kocha mpya aliyekuja Simba alikuwa amesema ni kwa ajili ya michuano ya kimataifa, lakini hawezi kukaa nje kusema kuwa haongozi timu hiyo kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, ni ligi ya NBC. Hivyo hapo ndo kutakuwa na mtafaruku mkubwa, yani kwamba Mgunda anataka kuongoza, lakini kocha Roberto Oliveira naye anataka kuongoza. Sasa ni kama Simba watakuwa wamejichimbia kaburi wao wenyewe. Unaitwa Patrick Mandege ambaye amecomment kuhusiana na hilo swala. Mwingine akaona na yeye huu mjadala usimpite, anaitwa Real Freaks Junior Ambaye akaja kusema hivi, naungana na wewe kabisa mfalme, sometimes football haihitaji kocha bora sana ila ifanikiwe. Kuna nyakati inahitaji wachezaji wazuri na wenye uamuzi mkubwa ili ifanikiwe. Ukiwa na first 11 yako ya kueleweka, wachezaji wa akiba wazuri, hata kama ukocha una daraja B, ubingwa utabeba na kufanya makubwa. Binafsi kuna haja ya kumleta huyo kocha wa Vipers as long as Mgunda game zote za Champions League aliwini. Yanasema kuwa kulikuwa hauna umuhimu wowote wa Simba Sport Club kumleta kocha mpya kwa wakati huu, kwa sababu Simba tayari alikuwa ishafanya vizuri na Mgunda alikuwa ameshaonyesha kwamba anakiweza kikosi, anafanya vizuri. Kilichotakiwa ni kumsajilia tu wachezaji ambao wangemuongezea nguvu, yani first 11 ile ya kueleweka, alafu pale kwenye benchi wawepo watu ambao wangeweza kuongeza nguvu zaidi ya kumfanya Mgunda endelee kufanya vizuri, lakini pia awe na machaguo mapana kwa kikosi chake ambacho kitakuwa ni cha kwanza, lakini hata kwenye wakati wa kubadilisha kikosi awe na wachezaji wazuri ambao wako pale benchi. Hayo ni maoni ya wadau ambao wamecomment kuhusiana na kitu ambacho amekizungumzia AFANDE SELE. Sasa bado watu wanaendelea kutiririka na komenti zao. Huyu hapa mwingine anasema huo ndio ukweli kabisa. Wanasimba hapa viongozi wametukosea sana. Binafsi sioni sababu za msingi za kumuondoa Juma Mgunda. Ametukuta katika hali mbaya, katupeleka makundi CAF. Kuna wachezaji walikuwa wameshatoka mchezoni kama Captain na Onyango, lakini ujio wake wote hawa wameperform vizuri na timu inacheza vizuri. Sasa unajiuliza kuna ulazima gani wa kumuondoa Mgunda? Ndio fikra za kitumwa za kuthamini wazungu. Huyo ndo kocha mzungu, ni mzuri lakini hajaja wakati sahihi. Sina hatia. AFANDE SELE akaja kuambia kwamba hawajamuondoa, bahati mbaya wanataka kupiga hela, hawajali kama timu wanaivuruga kaka. Yanasema kwamba viongozi wa Simba wanataka kupiga hela kwenye hili deal la kumleta kocha mpya, lakini hawajui ni kama vile wanaiharibu timu yao ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa sasa toka ujio wa Juma Mgunda. Mwingine anasema kwamba hapo ulichosema kina ukweli sana. Elewi Simba ilitulia ila inataka kwenda ilipotoka Yanga. Yanasema kwamba kumleta kocha mpya ni kama Simba wanataka kurudi kule walipokuwa Young Africans zamani, ambapo wamekosa ubingwa kwa miaka 4 kutokana na kujikanyaga wao wenyewe. Kumbukwe kocha huyu ametokea pale Vipers ambapo wamefanya vizuri. Sasa moja ya malengo ya Simba kumleta kocha huyu ni kwa ajili ya kuwafikisha hatua ya nusu fainali, lakini kwa maneno ya Roberto Oliveira amesema kuwa inawezekana hata fainali, kwa sababu kipindi huko Vipers watu walikuwa wanasema hawezi kuifikisha timu mbali, hawezi kuitoa TP Mazembe, lakini aliweza kuwatoa TP Mazembe akiwa nyumbani kwao. Hivyo anaamini hata kwa Simba Sport Club, kwa sababu ni timu kubwa, ina malengo makubwa, anaweza kuifikisha hata hatua ya fainali ya CAF Champions League, kwa sababu ameshafikisha timu nyingi kwenye hatua ya makundi. Hivyo ni wakati wake sasa yeye mwenyewe kuandika historia kwenda kwenye hatua ya fainali. Alifanya kuifikisha hatua ya makundi Rayon Sport ya pale Kenya, lakini baadaye akafanya kwa Vipers ambao ni nchini Uganda. Sasa amesema wakati huu ni kwa ajili ya kuifikisha Simba mbali. Sasa watu wameona kama vile kutakuwa na mgongano wa mawazo au mgongano wa idea. Hapa Mgunda anataka iwe hivi, lakini hapa Roberto Oliveira anataka iwe hivi. Huenda ikawa inaleta sintofahamu ndani ya kikosi cha Simba, na pengine huenda Simba ikarudi ilikotoka au ikarudi nyuma zaidi, sio kupiga hatua kama watu wengi wanavyoiona baada ya ujio wa Juma Mgunda. Wewe una maoni gani? Tuandikie kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sport, Mini Radar Games, Scope Boy Das. Until next time, bye bye.